Hadithi ambayo ilianzia Congo DR miaka kadhaa huko nyuma, leo imekuwa kubwa kwelikweli, kutoka katika viwanja ambavyo ni vya kawaida ama kutoka barani Afrika ambako kunatazamwa kama eneo ambalo soka bado halijafika vizuri kwenye kona mbalimbali za dunia, mpaka kwenye steji kubwa ya soka kwenye level za kimataifa duniani. Mwite Fiston Kalala Mayele ambaye naamini kwa Watanzania walio wengi leo walichokuwa wanakifanya ni kutetema. Ameanzia Congo DR, amepita kwenye viwanja vingi hapa Tanzania, kuanzia Benjamin Mkapa Dar es Salaam mtamkumbuka, lakini haishi hapo tu, amepita kwenye mikoa mbalimbali. Ukiacha hapo, amepita kwenye CCM Kirumba, amepita CCM Mkwakwani Tanga, ni miongoni mwa viwanja ambavyo amecheza kwa muda mrefu, lakini kutoka huko leo ilikuwa ni kwenye stage kubwa ya fainali za Kombe la Dunia, akinyenyua matumaini ya Congo DR kuweza kutinga kwenye hatua ya mtoano. Mwite Fiston Kalala Mayele, karibu sana kwenye uchambuzi huu. Ebana, kiukweli, sema kweli, mpenzi wa Mungu, hichi alichokifanya Mayele, msipotetema mtakuwa mnamkosea sana. Hebu twende Lilian, hebu simama kidogo, hebu simama.
Nisimame. Nisimame. Anza wewe basi. Anza wewe.
Haya,
This is history. Kafunga goli gumu sana lile.
Bana, kiukweli.
Ndio inaishia hapo.
Ah, mengine tuache.
Ngoja tumalizie bana. Producer Gift Macha anasema tumalizie.
Ah, mimi sijui, nauliza kwamba mimi sijui, mimi siwezi.
Ndio usimame sasa, ndio usimame, usimame.
Simama hivyo hivyo.
Siwezi, siwezi bwana.
Bebe levu
Mimi siwezi.
Mimi sijui kucheza.
simama. Basi ninyi kama hamwezi, Lilian twende, sisi tutamalizia.
Mimi sijui.
Twende.
Anza wewe.
Nianze. Haya, twende.
Subiri.
Unajua ni ngapi lakini? Hichi kiclip nitakihitaji hichi. Kuna mtu anapeleka kichwa mbele anakita.
Kama angekuwa anafanya hivyo.